Na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli uliyemtukana. Ni maneno ya kujiamini, ni maneno ya kujiamini. Wala hakuna mtu anayemsukuma njoo hapo, sema hivi, sema hivi na wewe. No, yanatoka ndani. Vitu vinavyotoka ndani yako ndio muujiza wako. Viheshimu, visimamie, kaa navyo kwa nguvu zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea mstari wa 46 na yeye. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kwamba yupo Mungu katika Israeli. Hasemi wajue mimi ni mpiganaji mkubwa. Kwa yuko pale kwa niaba ya Mungu. Uko hapo kwa niaba ya Mungu. Uko hapo kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Wakristo wengi wazuri. Tukamekutana na jaribu lolote lile. Inaweza kuwa ugonjwa, inaweza kuwa kuishiwa fedha. Ni mitihani hiyo tunakutana nayo. Alafu anaomba hata kipindi cha kushuhudia. Anaanza kusema, mwe shetani ana nguvu, shetani ana nguvu, mwenzenu ana nguvu, shetani amenionea. Kwa hiyo unamuinua shetani. Unamuinua shetani kiasi hicho. Kuna sababu. Kuna sababu. Pamoja na mateso yote na maumivu yote, la usema kama Ayubu. Asema, Bwana, ninajua unanipitisha katika haya yote, katika moto huu mkali, ili baadaye nitoke kama dhahabu safi. Usimuinue shetani, usimpe pointi ya kumuinua. Jiamini. Jiamini, hata ungegaragazwa chini, ungepiga ngwaa chini, Mungu anayaona hayo yote. Baki kuliinua jina la Bwana. Nakupa hizo siri za kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Sasa Daudi naye alisema kwa sehemu yake. Yule Mfilisti alipojidai, alijidai, alijisemea maneno magumu, akajiapia kwa miungu yake, naye Daudi akaonyesha kwamba sijaja hapa mimi kutishika tishika au sijaja kucheza, nimekuja kukupiga. Kupitia Mungu wangu nitakupiga leo, kichwa chako na majeshi ya miili ya watu wako itakuwa chakula cha ndege. Sawa sawa. Sawa sawa. Mabinti zetu mpo? Humu kuna wadada hawajaolewa, wamefikia umri wa kuolewa. Kama hampo, lakini tunawalea watu wa namna hiyo, sawa? Wasema wewe kasichana kashamba shamba wewe. Kashamba shamba kaone karibu. Tu wanataka ushirikiane mambo yao. Sawa? Ikiwezekana usiwajibu, baki na amani ya Bwana. Ukiweza kuwajibu, sema ninafanya ustaarabu wa Yesu.
Haleluya.
Ambao hauna hasara kwa siku moja.
Ustaarabu wa Yesu, haleluya.
Sasa tumeshuhudia wengi kwa sababu tu aliambiwa hivi unavyoishi ni ushamba, basi yale maneno yakamtetemesha akajiunga kundi lingine. Usiwe hivyo. Haleluya. Pointi ya tano ya mwisho katika kuyafukuzia maono yako. Hapa tunaona Daudi hakuishia tu kusema nitamua Goliati, nitampiga Goliati. Aliondoka kwenda kumpiga Goliati. Alijipanga kumpiga Goliati. Haleluya. Alichukua fimbo, alichukua mawe matano, alitamka hata kwa kinywa chake. Mungu atusaidie. Mna siri za ajabu kwa mcha Mungu kutamka. Nisaidie kumwambia jirani yako kwamba mna siri za ajabu katika kinywa chako. Ukijilani unaweza ukalaaniwa, ukijibariki unaweza kubarikiwa. Wewe uwe mtu wa kujibariki na kuwabariki wengine. Wakati fulani watoto wanaweza kuwa wamefanya vibaya vibaya, wameudhi, Wewe watamkie tu maneno ya baraka kwamba hujajitambua, Mungu akuinue. Hujajitambua, Mungu akuinue. Tunasema utapata tabu, utapata shida, utakuwa kama mbwa aliyekosa mahali pa kuvuka. Ndio yanatokea. Kwa Daudi alitamka, sawa? Daudi alitenda, alifikiri, alitenda, alikusanya mawe, alichukua fimbo, aliingia katika utendaji. Hakuishia na zile silaha mkononi. Sawa? Hayo unayoyaona, ingia katika utendaji. Alithubutu kuinua zana zake kumpiga Goliati. Alithubutu. Sura ile ya 17, nisome mstari wa 49. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombero lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Silaha dhaifu kabisa. Jiwe lile lile la kwanza. Alikuwa na imani nalo, sio kwamba alikuwa anasema hapa nakosa shabaha. Nimekuambia yale manne, alijua kuna ndugu wanne wa Goliati. Huenda Goliati nitakapompiga, sawa, ndugu zake hawataridhika. Atakuja wa kwanza katika wale wanne, naye nitachukua jiwe moja, nitamtwanga, nitamwangusha. Wale watatu hasira itapanda juu zaidi, kwamba hata watoto wa baba mmoja na mama mmoja wote tufie hapa hapa. Atakuja mwingine nawe na jiwe lake mpaka wote watano nitawaangusha. Nimekwambia maana ya pale kwamba tupendane familia ya Mungu. Maumivu ya mwingine yafanye ni ya kwako. Na Mkristo mwenzako anapokuja kushare maumivu yake, anasema unajua nina maumivu sana, amekuheshimu, amekuamini. Sawa? Kama amekuja kusema kwako shida yake iliyo ndani, mpe maneno ya faraja, mpe maneno ya ushindi. Usiyapeleke pengine kama vile unamdhalilisha. Mungu atusaidie sana. Na kisha kufanya vile, unajua matokeo yanayotokea ndani, huwa ule mzigo uliokuwa ndani yangu unapungua. Sijui neno zuri sana kwa Kiswahili, kama ni hasira, Wanyakyusa kwa milioyo ifuukile. Maana nimemwambia ndugu yangu ninayemwamini. Wakati mwingine tunalia na machozi kabisa. Ukikuta nakuja mtu mwenye shida kwako analia machozi, amekuheshimu, mkumbatie, mtie moyo. Ile shida yake inayeyuka. Kwenye furaha ni hivyo hivyo. Mwana wa Mungu mwenzako anapokuwa na jambo la furaha, anakuja kwako, anajieleza furaha yake. Ile furaha ni kama na mimi naambukizwa, inakuwa kama ni ya kwangu. Haleluya, haleluya. Yaani furaha ina double, maumivu yanasambaratika. Ndio siri ninazoweza kukushirikisha kwenye huu mstari. Kwa Daudi alichukua hatua, alisonga mbele kwa lile jiwe moja, akamtandika Goliati. Miungu yao haikumwamsha askari yeyote, kama alivyotabiri mwenyewe ubaya kwamba atakayeshindwa jeshi lote litakuwa limeshindwa. Yeye mwenyewe alijitabiria. Nimekwambia uwe makini na maneno yako. Miungu inasikia, Mungu anasikia. Kama alivyojitabiria mwenyewe, jeshi lote la Wafilisti wakiwemo na ndugu zake wanne walikimbia. Asante, mimi sitakimbiwa. Ninao watu wanaoniombea nyumbani mwa Mungu. Ninao watu tele wanaonitia moyo. Ninao watu wanaonijali na kuniinua kila siku kwenye maombi yao, maana tu pamoja katika vita hivi vya Bwana. Naamini hata kwako iko hivyo hivyo. Haleluya, haleluya. Nimalize jambo moja kubwa la nne kwenye somo hili. Nilisema nitaongea mambo kama manne. Jambo la nne, uwe unakuwa wewe, usiige maisha ya wengine. Uwe wewe, usiige.
Usiseme natamani niimbe niwe kama Bahati Bukuku. Jifunzage vitu vizuri kwa Bahati Bukuku. Lakini wewe huwezi kuwa Bahati Bukuku. Wewe ni wewe, utabaki kuwa wewe, na Bahati Bukuku na matatizo yake atabaki kuwa yeye. Na sauti yake ya bezi bezi atabaki kuwa yeye. Hakuna mtu mwingine kama wewe duniani. Mimi sitamani kuwa kama mhubiri mwingine, maana nitakuwa photocopy. Nataka niwe mimi tu. Mimi hivi nilivyo, Mungu alivyonituma nibaki hivi hivi. Hivi hivi. Sipendi kuwa photocopy. Sipendi kuwa photocopy. Utaishi lini maisha yako? Watu wengine wanasema nataka ndoa yangu iwe sawa sawa kabisa na ndoa hii. Ndoa yako ni ya kwako. Ishi maisha ya ndoa yako. Hiyo roho ya kuiga hiyo ndio inayokupeleka kwenye mashindano. Usiwe mtu wa mashindano hata siku moja. Nikwambie, mashindano mazuri unayotakiwa kuyafanya ni mashindano ya kuzipigania ndoto zako. Ndoto ulizo nazo sio ya kusema nimshinde huyu, nimshinde huyu. No, ni upagani huo. Utakwenda kwa mwingine kusoma mbinu nzuri alizonazo, nipe siri ya mafanikio yako, atakupa. Nitasema Mungu akubariki, endelea kuinuliwa. Zile mbinu najifunza na zileta kwenye maisha yangu, lakini maisha yangu yanabaki kuwa maisha yangu. Unakumbuka Daudi alipojieleza kwamba mimi naenda kumpiga yule, wakasema huwezi, wewe ni kijana mdogo, amepigana vita nyingi sana huyu mtu, huwezi. Akasema mimi ninakwenda, namwamini Mungu, nitakwenda. Wakasema mpeleke kwa mfalme Sauli. Unajua Sauli mwenyewe alikuwa ni kisa cha kumfanya awe mfalme, unakijua? Alikuwa ni mpiganaji wa vita na mtengenezaji wa silaha. Kwa Sauli alipigana vita nyingi sana, na yeye na mtoto wake walikuwa wanajua sana kutengeneza silaha. Kwa wakasema tumpeleke kwa mfalme, ndo akaamue. Wakampeleka kwa Sauli, maana alikuwa amejieleza, alijieleza kwa maaskari huku wa huku vitani huku alijieleza. Yaani kuna mtu anakuwa na ujumbe mzuri wa Yesu, afu anaenda kwa watu anasema unajua Yesu anaokoa. Kwa Yesu kuzuri, sema vizuri, sema kwa kujiamini. Afu anasema wokovu mzuri. Sasa mzuri.